מירי בן ארי לא נחה לרגע. אחרי שכבשה את עולם ההיפ-הופ, היא ממשיכה לשתף פעולה.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Bwana sana kuchukua time yako nyingine tena, umeendelea catch up na mimi GQTV online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo zina make headline kutoka kwenye social media. Bwana, leo GQTV online kana sio mbango hadi gusie zingine hizi hapa kale ambazo Mjanja Town this time umechill na mimi leo na exclusive mbili kwenye mkono wangu kana sio mbango, nikujuze na nikuweke sawa. GQTV ndio kwa more exclusive na full details, ndio namba moja. Swala moja ambalo support yako ya nguvu, so make sure unanigongea like na kuendelea kusubscribe kwa more information na full details. Bana, ngoja nikujuze kitu kimoja. Ngoma ya Baila Diamond Platnumz all the way from Tanzania yampeleka mataifa mengine ya mbali kabisa. Of course hapa inatokea Israeli kama ulikuwa hujui. This time GQTV tumecatch up kuipata Israeli huko ilipo na tukaidondosha TZ Tanzania. Bana, hizi hapa ndo exclusive za leo ambazo na catch up nazo kama ifuatavyo. Tupata kuona kuna baadhi ya interview ambayo alikuwa anafanya mwanadada Milbai ambaye ameshirikishwa kwenye ngoma ya Baila ambayo amepiga volume, mwanadada ambaye alipiga volume kwenye ile ngoma ya Baila. Yes, of course this time tulipata kusikia kuna maswali matatu manne ambayo alikuwa akiulizwa kuhusiana na walikutana wapi na Diamond Platnumz. Of course yeye mwenyewe alifunguka ya kudai ya kuwa alikutana Kenya first time kwenye performance fulani hivi ndio alikutana, alibadilishana contract na nini vitu kama hizo, na mpaka kufanya hiyo ngoma collaboration. Bana, so ni kitu kizuri sana ambacho kinaendelea of course kwa upande wa Bongo Flava Tanzania to the world, Kiswahili to the world on this one GQTV online kwenye mashine. So leo headline yangu ya kwanza mimi nafungua kama ifuatavyo, hivi hapa nadondosha kwako.
והוא גם במצעד הפזמונים באנגליה. אין גבולות לשפת המוזיקה.
Leo nina furaha sana, nina furaha sana ya kupokea zawadi ya YouTube Play Button kwa
Bwana, this time tayari Mbosso, Mnyamwezi Mbosso Khan Mshiriri, this time tayari ana tuzo yake kutoka kwenye mtandao wa YouTube, tayari ameshatumiwa mpaka Bongo Tanzania. Of course hii ni good news, ni kwamba Tanzania sasa hivi tunazidi kucross mipaka ya worldwide. Hii Tanzania ambayo tulikuwa tunaitaka kipindi hicho ndo this time inazidi kumove kwenye upande wa music. Of course this time mitandao mpaka inapata kutuelewa na kututambua, kututumia button kama hizi hapa, hizi tuzo ambazo zinatoka kwenye mitandao mikubwa ambayo imeanzishwa na wao huko wazungu na nini worldwide. Sisi huku Tanzania tayari this time tunaanza ku approve kiasi fulani kwenye upande wa music. But so next time tukutane tena kwenye habari zingine zingine kala ambazo tuna make headline. Msomaji wako ni GQ Vlog. So next time.
והוא גם במצעד הפזמונים באנגליה. אין גבולות לשפת המוזיקה.
Sana. Nina furaha sana ya kupokea zawadi ya YouTube Play
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.